Sasa ni taarifa zinazomuhusu Yamungu Mengi Sadok, namzungumzia Komando wa Yesu, jina lake la cheti ni Yamungu Mengi. Sasa hivi ninavyoongea yuko nchini Kenya tayari kabisa kuendelea kuhudumu katika maeneo tofauti tofauti. Balaa linakuwa zito sana pale Nairobi, Kenya na maeneo tofauti tofauti. Nimemtafuta moja kwa moja Komando wa Yesu.
Asante kaka, asante. Kwanza kabisa namshukuru Mungu nilisafiri salama, maana nilipanda ndege ya saa 9 usiku wa kuamkia leo, na Mungu amenisaidia nimeingia leo asubuhi ya, kwa hiyo nimefika salama, na leo nitaanza tour, nitakuwa kwenye baadhi ya redio kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha tukio ambalo limenileta huku, lakini pia Jumapili, unajua bado sijawa mwenyeji sana, lakini nina matukio kama mawili au matatu yakiwepo mikesha mikubwa pamoja na ibada hizi za Jumapili na kuendelea, lakini kama Mungu atafanya njia pia, kama unavyojua Kenya ni kama nyumbani, unaweza nikaendelea nikapata na mialiko mingine nikaendelea nikaendelea, lakini mwisho wa siku tu mniombee, kwa sababu nafikiri taarifa ambazo zinaendelea huku mnazifahamu hizi za maandamano. Kwa hiyo amani tu, muombe amani, nirudi salama, na naamini kwamba nitarudi salama, maana hakuna tatizo lolote kabisa ya. Kwa hiyo ndio hivyo kaka, tunaendelea kuchapa Injili, tunaendelea kumtangaza Yesu. Asante sana.
Anapokuwa kwenye ndege mara nyingi anapenda siti ya kidirisha kama ambavyo tumekuwa tukitazama picha zake nyingi, akipanda kwenye ndege ni kidirisha. Huyu ni Komando wa Yesu. Sasa atakuwa maeneo tofauti tofauti. Jumapili ya leo anauwasha moto wa Injili, atakuwa anakwenda kwenye mikutano, semina, ibada za ndani. Lakini kingine, acha uoga kijana, usiogope bana. Anasema mniombee, si unajua huku Kenya kuna maandamano na nini, utarudi salama kijana. Oh yes.